Ruto kufikia sasa hii hahitaji umaarufu. Edo umshangilie, usimshangilie, yeye hii kitu hataki tena sasa hii. Alishangiliwa 2022, akashangiliwa 2017, akashangiliwa 2013. Sasa amekalia kiti, umshangilie anataka nini kutoka? Kwani kuna kitu anataka tena kutoka kwako?
Mimi nasema hapa kuwa Ruto ni president wetu mpaka 2032. Na haki yangu, it's my democratic right. It is my democratic right. Uhuru, nataka munisikie bwana. Uhuru, sawa sawa. Uhuru kushangiliwa. Na haki yangu mimi kama mwana. Uhuru kushangiliwa juzi Jumamosi. Uhuru alikuwa mgonjwa na hata there is a rumor kuwa ni mgonjwa. Sasa mtu kama amekuwa mgonjwa, ndugu yenu amekuwa mgonjwa, amekaa kule haonekani, amepata nafuu. Ndugu yetu tumekuwa tumemiss hapa chairman. Vile amekuja hapa alikuwa amesafiri huyu chairman. Vile amekuja hapa watu wamemshangilia. Sasa Uhuru pia alishangiliwa sababu watu walikuwa wamemiss. Number one. Wacha nimalize. Number two. Watu wa Mombasa hapa. Hao watu wa Mombasa hapa, nyinyi ndakana mshukuru sana serikali ya Mheshimiwa Ruto. Sababu gani? Uhuru akiwa rais, mlikuwa mmebaki na maji hapa peke yake. Mizigo yote ilikuwa inaenda Inland Container Depot Nairobi. Sasa hii kuna biashara imerudi kwa hapa port. Watu wana meli zinatoa mali hapa, clearance inafanyiwa hapa. Watu wa Mombasa ndio mnapata kazi hapa. Bado mnapiga pang'ang'a na hii biashara ilikuwa imeenda Nairobi. Ya mwisho, mimi naambia fact. Ya mwisho, wale wenye wasomi gazeti someni leo kuwa Matiang'i anakuja. Sisi tunajua opponent wetu 2027 ni Matiang'i. Na because nyinyi hamjui, mmezoea pang'ang'a. Nyinyi hamjui. Sisi tunajua Matiang'i ananolewa saa hii tuje tukabiliana naye 2032, lakini 2027 Ruto tibim.
Mr. Speaker, na wabunge wenzangu, mko salama? Kwa hii mada ya leo, kama Ruto ile situation ilikuwa Embu juzi, ni kwamba mlima umeteleza ama bado? Naona hiyo ndio mada bado iko kwa bunge ya leo. Mr. Speaker, mambo ya William Ruto na ile ilikuwa juzi kule Embu, Ruto kufikia sasa hii hahitaji umaarufu. Edo umshangilie, usimshangilie, yeye hii kitu hataki tena sasa hii. Alishangiliwa 2022, akashangiliwa 2017, akashangiliwa 2013. Sasa amekalia kiti, umshangilie anataka nini kutoka? Kwani kuna kitu anataka tena kutoka kwako? 2027 Mr. Speaker, ni upende usipende, kura ya 2027 haichukuliwi na kura, uchaguzi wa 2027 au hatachukua kupitia kura hiyo, lazima ujue kabisa, kwa sababu Mr. Speaker, wajua kuna watu bado wako na kasumba ya Amerika, kambe ajua wanafikiri hapa tuko Amerika, hati rais ataenda term moja angushwe. Hapa Mr. Speaker, tusidanganyane, haina haja ujisumbue uwe na stress ati utaangusha Ruto 2027. Hiyo haiwezekani. William Ruto tulimchagua wenyewe 2022, amekalia kiti na sasa hii hahitaji ati bunge wazi sijui wakina nani waungane wamunge mkono. Mr. Speaker, 2027 inachukuliwa. Term 2 waga haina negotiation.
Ni kura upige usipige, yeye anaenda kuchukua hii kura uchaguzi. Atakuwa rais mjinga, Mr. Speaker. William Ruto atakuwa rais mwingine mjinga sana. Ati yeye apige budget ya kura zitakazoprintiwa sijui Lugurai huko, atangaze chairman wa IEBC, alinde ballot paper, atewe makomishona wote, alafu aje ajitangaze ameanguka. Hiyo ni ujinga. Kwa hivyo Mr. Speaker, wale watu wale ambao nasikia kuna watu wanajipanga, sijui wanajipanga kusimama na William Ruto 2027. Haina haja kama uko hapa wewe muungwana ambaye uko ile ngambo nyingine, haina haja usimame kwa laini masaa 8 ungojee kupitisha mtu mwenye ataanguka, sababu Ruto haendi kuanguka. Kuna mtu ataenda kuanguka, Mr. Speaker, na mimi singetaka usimame kwa laini alafu ushikwe na ugonjwa baada ya kura zimeisha. Mr. Speaker, William Ruto kama ni kushangiliwa alishangiliwa. Kwa hivyo ile kitu nataka kuambia watu wa mlima, nyinyi ndio mmeleta William Ruto down kwa sababu amewapea ministry 8. Na hizo ministry 8, mambo ya uchumi iko hapo ndani, mambo ya finance, kila kitu ilikuwa mmeachiwa nyinyi huko. Hiyo yote hakuna kitu mlifanya. Alafu mwishowe ati muna mulaumu ati Kenya haisongi mbele. Sasa mawaziri wanane mlipewa kazi gani kama mlikuwa tunajua? Hawa mawaziri wanane mlipewa kazi gani?
Wewe order.
Waziri wa fedha mlikuwa mko nayo nyinyi. Mambo ya hizi biashara ndogo ndogo mlikuwa mmepewa. Mambo ya kilimo mlikuwa mmepewa. Alafu sasa hivi mnazunguka tena mlango ya nyuma ati mnasema Ruto hakuna kazi anafanya. Na tayari nyinyi mlikuwa sasa walikuwa ndio waondoke. Kwa hiyo Mr. Speaker, watu wa mlima wao wajipange. Na hii inaenda hii wakicheza kadi yao vibaya sana. 2027 wanaenda kumia zaidi. Hii ni kionjo tu, hii kidogo kidogo ni kionjo. Kwa sababu akiunda serikali bila wao, akiunda serikali ya 2027 bila watu wa mlima, wakipata ministry 4 watakuwa wamejaribu sana. Juzi huyu mzee wangu alipiga makofi Ruto akimpea 500 million za Mugoka. Huyu alikuwa hapa aking'ang'ana akisema Ruto ameachilia Mugoka. Imesemekana iendelee. Mwanzo ametupatia milioni 500. Sasa hii hadi sababu hadi hiyo ya Gachagua hadi ndio hataki Ruto. Wewe utalima Mugoka ulishe familia ama utaangalia Gachagua? Mr. Speaker, tuache kuchezeana. Kama ulipewa pesa ufanye biashara hukufanya, Gachagua atakusaidia kitu gani? Hata mimi hapa sihitaji hata Aisha Juma akuje, bora nipewe pesa nifanye biashara zangu kama zinaendelea hiyo kwisha. Hadi sasa hataki Ruto kwa sababu Gachagua hayuko. Yati tena huyo ni mtu ambaye ukiangalia hesabu yake, Mr. Speaker, tuache kuchezeana. Tuache kuchezeana. William Ruto anaenda kuchukua hii kiti. Najua watu hawapendi, lakini itabidi mvumilie kwa sababu tayari ashakalia hii kiti. Kwa hivyo nimesikia watu wanasema kuna sijui mtu anajipanga kule, sijui Matiang'i, gurupu jigrupu. Hata anajigrupu sijui. Nimesikia Duale akisema kuna watu wanajigrupu sijui. Mr. Speaker, grouping ilifanyika kitambo na haikusaidia. Kama kuna mtu wa kung'oa William Ruto ilikuwa ni Raila Amolo Odinga 2022. Na nyinyi mlimkataa Raila. Mkasema Raila hajui kitu, ni mpango less. Sasa hii mmachua nyinyi sasa mjipange, yeye anaenda EU. Mtafute mtu mwingine kama ni Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker, hii hesabu haiendi. Tusidanganyane hapa ati Kalonzo Musyoka atashinda William Ruto. Hii Mr. Speaker, tuache kutoa imani, tuache hii maneno mapema. Kwa sababu Mr. Speaker, tukiangalia William Ruto mahali ametoka, ile vita amepigana tangu 1997 kukataliwa na Moi, akaja akapelekwa ICC, akapiga kesi ya ICC miaka 5. Amekuja ameunganisha familia ya Kenyatta, familia ya Moi na familia ya Jaramogi 2022 wote akawapeleka nyumbani. Hadi Kalonzo Musyoka hadi sasa yeye amejipanga zaidi na nini? Amejipanga zaidi na kitu gani?
Kuna kitu mpaka sasa inaonyesha Kalonzo amejipanga. Kwa hivyo tukirudi kwa mlima, mambo ya mlima,
Mambo ni mlima, hauna point.
Kalonzo Musyoka hesabu yake hakuna. Mambo ya 2027 mlima ikienda, na hii haihitaji mlima, 20 haihitaji mlima. Hii ni kitu inachukuliwa. Kama unangoja kura ni 2032, huko ndio kura zitapigwa za haki. Asante sana.